Mti jamani, hapa tunaangalia shamba la mzee, ananionyesha aina za maparachichi. Kuna aina mbalimbali hapa, mimi siwezi kuzifahamu sana kwa sababu si mtaalamu wa parachichi, lakini tunaona hii miparachichi ni aina nyingi nyingi tu, lakini inazaa sana kama unaona.
Asiyejua asili yake ni mtembea gizani, asiyejua nchi yake ni kama fukara nyikani.
Yaani mti mmoja hapa eti unapata miparachichi mingapi kwa mti
Ni jambo la fahari ardhi ya Tanzania kuwa katika ukanda wa Mashariki ya Kati ambao tokea zama za kale una siri kubwa ya kiutamaduni.
mkubwa kwa msimu mmoja? Zaidi ya parachichi 500. Kwa mfano kama huu mti ni mkubwa, huu una umri gani? Miaka 8 tu.
Huu ni ukanda wenye historia kongwe ya kifalme.
Kwa hiyo ndio hivi hili shamba linakuwa na rutuba kwa sababu ya haya majani.
Ukanda wa Mashariki ya Kati, ukanda wa Mashariki ya Kati ni ukanda wa utukufu,
Haya majani yenyewe yametengeneza nitrogen. Kwa kweli ukilima sana unapenda. Unapenda matunda kama haya tayari yameshaiva sasa yanadondoka.
ni ukanda wa siri kubwa, ukanda wa Mashariki ya Kati, ukanda wa Mashariki ya Kati ndiko historia inaita,
Lakini huwezi kabisa na njaa kweli, shamba ni shambani. Hili shamba ni kubwa, naweza kuamini, lakini mzee hapa amewekeza mbuzi yake mingi hapa, kwa ndio ofisi yake.
ndiko fahari inakaa.
Lakini kwa kweli ni ofisi nzuri. Naona mimi nimebeba hapa, nimekuja na mgeni wangu, sasa nimeona nimpelekee kiroba cha parachichi.
Ni ukanda wenye historia kongwe ya bustani ya Edeni, ni ukanda wenye mto mkongwe Gihoni, ni ukanda wenye bonde la Ngorongoro, Ngorongoro iliyokuwa mlima mtakatifu wa Mungu.
Hili linaitwaje, ni aina gani? Ndio. Na hili kwa bei ya hapa shambani bei gani?
Yani Oldoinyo Lengai ni ukanda wenye maana kubwa katika tawala na mamlaka.
Sasa haya hujazoea kuyaokota na
Ni ukanda wenye utajiri, amani, lakini pia vita vya kila namna.
hawa yanachambuliwa mpaka. Kwa hiyo yanapodondoka hivi yanaashiria yaliyoko juu yanatakiwa yachumwe.
Ukanda wa Mashariki ya Kati, ukanda wa Mashariki ya Kati ni ukanda wa utukufu, ni ukanda wa siri kubwa, ukanda wa Mashariki ya Kati, ukanda wa Mashariki ya Kati, ndiko historia inaita,
Jamani, ndugu zanguni, kilimo ni kizuri sana. Mimi ninatamani kama kila Mtanzania basi tusaidiane vijana vijana, kila Mtanzania asaidiane, ingekuwa walau hata na heka mbili hivi za kilimo, hata moja tu.
ndiko fahari inakaa.
Ndio. Kwa hiyo hapa kilimo cha mzee hapa amechanganya na migomba, migomba ipo.
Asiyejua asili yake atenda pasipo mwelekeo.
Hii migomba anasema inamsaidia kujikimu wakati anasubiri parachichi ikomae. Lakini mzee, hapa hivi hizi parachichi zinakuwa na msimu, kuna msimu huchumi.
Asiyejua nchi yake ataishi kama fukara nyikani.
Ndio. Kwa hiyo unavuna mwaka mzima tu mfululizo.
Ukanda wa Mashariki ya Kati,
Ndio.
ukanda wa Mashariki ya Kati
Okay.
ni ukanda wa utukufu,
Jamani, ninaendelea kuwapa kidogo picha ya hapa maisha ya hapa kijijini kwetu, kuonyesha kwamba Tanzania bado
ni ukanda wa siri kubwa, ukanda wa Mashariki ya Kati, ukanda wa Mashariki ya Kati, ndiko historia inaita,
unaweza kujiajiri kwenye kilimo na ukaishi maisha ya kibosi kabisa. Mimi namshukuru mzee wangu hapa kwa sababu ya hili shamba anisumbui sumbui kutumia hela.
ndiko fahari inakaa.
Nisikie nina njaa, hapana. Sijawahi kumsikia, labda nikimpa basi ni kwa kujisikia, lakini haombagi hela. Ananiambia hili shamba linampa maisha mazuri kabisa. Nadhani ukilinganisha na mtu anayeishi mjini, basi nadhani kama ni umasikini huko mijini, sio mashambani. Maskini wengi wa nchi hii wako mjini.